Namna hiyo, msikilizaji, ni kukaribisha sana. Kama tulivyokuarifu, tutakuwa na Senior Elisaria Pallangyo. Basi wakati ndio huu, bila kupoteza muda, wacha nimkaribishe tukaweze kuanza mazungumzo. Senior, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, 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 amina.
Karibu sana.
Sabat Waringo pamoja na timu yote ambayo iko mahali hapa. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo na kipengele hewani ni ndoto ni maisha, na leo nitazungumzia vipengele kama 10 kama muda wangu utanitosha, ambavyo au ndoto 10 ambazo endapo utaota ndoto hizo basi lazima uingie kwenye vita ya kiroho kwa sababu shambulizi liko mlangoni na shambulizi hili ni kubwa. Maana yake kuna ndoto ambazo ukiziota ni jambo ambalo liko serious, na jambo hili unakuta kwamba tayari umeshaingia kwenye eneo la adui.
Ndio.
Unawezaje kujua distance kwamba ndoto hii inatimia lini? Ukubwa na madhara ya ndoto hii ni upi? Unaona kutokana na matukio au ishara ya ndoto yenyewe ambayo unaiota. Sasa tunaposema habari ya ndoto kwamba ndoto unapoiona wewe si show, yani si kwamba Mungu anafanya show onyesho, au si kwamba adui yako shetani anafanya show, anafanya onyesho. Unaiona ndoto kwa sababu ziko sababu mbili za msingi ambazo lazima ujue kwamba unapoona ndoto yoyote imekuja kwa kusudi lipi. Namba moja ni kwamba lazima ujue unapoona ndoto kwamba wewe ni sehemu ya kutatua hiyo changamoto.
Ndio.
Wewe ni sehemu ya kutatua hiyo changamoto. Unaweza kuona ndoto na ile ndoto ukaona kama haikuhusu sana, lakini unapoiona ile message inavyokuja, sio jambo la kuanza kuona kwamba nimeona jambo la mtu fulani, lakini ni jambo ambalo ukiliona ujue ya kwamba wewe ni sehemu ya kutatua hilo tatizo.
Ndio.
Namba mbili, unapoona jambo kwamba ndoto imekuja, ujue ya kwamba wewe ni sehemu ya tatizo.
Ndio.
Mambo mawili makubwa jana nimezungumzia kwa upana kidogo. Sasa ziko ndoto ambazo lazima unapoziota kesho yake utakiwe kuamka na kuanza kutafuta kiporo cha ubwabwa au maandazi au chai. Maana yake unapoziona zile ndoto nitakutajia kadhaa hapa. Ukiziona ndoto ya namna hiyo, panapokucha asubuhi lazima uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba.
Ndio.
Maombi ya kufanya nini? Mimi nasema mara nyingi maombi yangu ya kufunga na kuomba yanaamuliwa na jinsi ambavyo nimelala, yaani jinsi nilivyolala. Sio kwamba naweza nikatembea kila wakati kwenye ratiba ya kufunga na kuomba. Ratiba ya kufunga na kuomba inaweza ikaja jinsi ambavyo nimelala. Kwa mfano, nimelala, kesho yake sina mpango wa kufunga, lakini nikaona kwamba kuna jambo la hatari ambalo lipo mbele yangu, au kuna jambo la hatari ambalo lipo karibu na mtu wa karibu na mimi ambaye nimeona ile ndoto. Maana yake nikiamka, jambo la kwanza ambalo nitalifanya ni kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa ile ndoto na kuiandika na kuitafakari, na baada ya kuona kwamba iko kwenye mafungu ya ndoto za hatari, Ambazo ukiziota ndoto hizo lazima uanze kufunga na kuomba, basi lazima niingie kwenye kufunga na kuomba. Sasa moja nizungumze baadhi ya ndoto hizo. Moja ya ndoto ya hatari ya kwamba unapoota ndoto hiyo lazima asubuhi yake unapoamka uachane na vitumbuo na mtori au na kutafuta vyakula asubuhi. Lazima ubwabwa lazima uache hivyo vitu kwa siku hiyo, uanze kuingia kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya kuanza kuomba na kuanza kuharibu ile mipango. Moja ya ndoto ambazo ni za hatari ni kuota usingizi, yaani umelala usingizini na ukiwa usingizini unaota ya kwamba nyoka amekuuma. Nyoka, unapoota kwamba nyoka amekuuma, maana yake unaambiwa ni roho ya shetani. Nyoka tafsiri yake ni roho ya shetani. Shetani mwenyewe, Lucifer mwenyewe ameshaingia kwenye eneo lako, kwenye ulimwengu wako halisi, na ameshatengeneza madhara. Sio kwamba unanielewa kwamba si mipango, sio kwamba ana program, hapana, ameshaingia tayari.
Ndio. Ndio.
Kama ni kwenye nyumba, basi ujue kwamba ameshaingia ndani na tayari ameshaliachilia shambulizi. Kwa hiyo hili ni shambulizi la kiroho ambalo ni hatari sana. Sasa nyoka anavyokuja, si kwamba anavyokuuma, si kwamba tu ana indicate kwamba utakufa kwenye kile kifo cha kawaida. Hapana, inaweza akatumwa kwa namna hizi mbili. Anaweza aka plug sumu, poison, right? Akaweka sumu kwenye mwili wako, maanake ni adui ameshaingia na ameweka sumu kwenye mwili wako kwamba utaenda utafikia mahali fulani na mtu huyu ataanza kuumwa. Na umeshawahi kusikia watu kadha wa kadha ambao wamepata matatizo ya kuumwa magonjwa, kwa mfano kensa. Wagonjwa wengi sana ambao wamepitia kwenye haya magonjwa, lazima atakwambia ya kwamba niliota aidha nge au mdudu wenye sumu ameniuma, au nimeota nyuki ameniuma. Sasa huyu anapoona kwamba nyoka amemuuma, kwamba kuna sumu tayari iko plugged kwenye mwili wake, hiyo tayari adui ameshaingia kwenye eneo lako la maisha. Kwa hiyo lazima unapoamka sasa uanze kufunga na kuomba kwa sababu ya kutawanya ule mpango wa shetani.
Ndio.
Lakini inaweza sasa ikawa sio kwenye mwili moja kwa moja, maana yake si kwamba ile sumu ina indicate kuhusu tu habari ya afya yako, lakini pia nyoka anapokuuma maana yake ni shetani anaharibu hatima ya maisha yako, ni sumu inayoharibu hatima ya maisha yako. Inaweza ikawa uko kwenye mahusiano, maana yake wewe ni baba na mama, wanandoa, watu wawili ambao wako pamoja kisheria, kiutaratibu. Sio hapana, hii sio ile ya mambo ya kusogea njoo tuishi. Ni legal relationship, ni mahusiano yale ambayo kwamba yako halali. Sasa unapoona kwamba nyoka amekuuma, maana yake inaweza ikawa pia ni hatima ya maisha yako yameharibiwa.
Ndio.
Kuna binti mmoja ambaye aliwahi kuja kwangu kwa miaka kama 4 iliyopita, na akaniambia jinsi ambavyo yeye anapitia kwenye wakati mgumu.
Ndio.
Na wakati alipokuja kwangu nikamuuliza, ni kitu gani hasa ambacho wewe ulikiota kabla ya kuachana na mume wako. Alikuwa anaishi maeneo ya Bungo.
Ndio.
Akaniambia ile wiki wakati ambako vurugu unajua kuna vurugu ambalo linakuwa na dalili ya muda mrefu, lakini kuna vurugu lingine linaamka leo leo na ngoma inapigwa leo leo na watu wanacheza leo leo.
Kabisa. Inamalizika.
Yani hiyo mahusiano hakuna indicator, yani ni kama vile Gari limekata kona ghafla, hakuna hata kuonyesha ishara ya kwamba sasa linakata kona. Maana yake haikuwepo ishara ya muda mrefu kwamba kuna ugomvi ambao ungeweza kuashiria hawa watu kuachana.
Ndio.
Lakini usiku mmoja huyu dada akalala. Alikuwa ni mfanyabiashara. Akalala akaota ya kwamba kuna nyoka anamvizia, anataka kumgonga kwenye eneo lake la shingo. Na alipomwona akawa kama ameshtuka, na yule sasa akashtuka. Kwa hiyo akuenda moja kwa moja kumgonga kwenye eneo la shingo, akamgonga kwenye bega. Na baada ya kumgonga kwenye bega, asubuhi ameamka, anasema ya kwamba akajikuta ana maumivu moja kwa moja, yani akishika lile bega ana maumivu. Lakini kitu kingine cha ajabu kabisa ni kwamba alibakia na alama mahali pale, na ananiambia mpaka tulivyokuwa tunaongea, akaniambia akipeleka mkono kwenye lile bega anaifeel kabisa ile alama. Nini kilichotokea? Baada ya muda mchache ugomvi ukazuka ndani ya nyumba, na ilikuwa ni vurugu la masaa 24, lakini halikujulikana kwamba mtoto hata alienda upande gani na mama alienda upande gani. Ilikuwa ni vurugu la hatari sana. Kwa hiyo yule mama ilibidi aondoke ndani ya masaa 24, akaondoka pale nyumbani. Alivyoondoka pale nyumbani akachukua watoto wake wawili akawapeleka kwa baba yake. Alivyowapeleka kwa baba yake, alikuwa anafanya biashara. Yule dada alikuwa anafanya biashara. Kwa hiyo alikuwa anafanya biashara, na wakati huo sasa anarudi kwenye biashara yake kule, akakuta mwanaume ameenda mpaka kwenye eneo la biashara. Vurugu mtindo mmoja, mwenye eneo akaingia sasa ugomvi kwamba bwana huyu mama hataki kufanya biashara hapa. Ni baba, kwa sababu baba si alikuwa anaonekana jana, ndio alikuwa analipia, ndio anafanya moja moja mbili tatu.
Ndio.
Ameenda pia, yani mahusiano yameharibika, ameenda pia kwenye eneo la biashara, ugomvi ukaendelea. Unajua kilichotokea? Baada ya muda mchache ile biashara ikasizi. Biashara nani, ndoa imekufa, biashara imesizi. Sasa na baba yake yule binti anamwambia mwanamke ya kwamba wewe hapa kwangu sio sehemu ya kuwaleta wajukuu hawa, maana si baba baba ni yule ni mtoto wake wa kike. Anamwambia kama mume wako amekushindwa, hawa watoto au wajukuu wana babu yake upande wa baba, wapeleke. Unaona hilo vurugu?
Ndio.
Yaani amepigwa nyumbani, nyumbani kwake, akapigwa nyumbani kwa baba yake, yani amekimbizia watoto mahali pale, na baba yake akaja akachomoa akakataa wale watoto, na kule watoto hawatakiwi, na kwenye biashara mambo yameharibika kila eneo. Yule mama akajikuta kwa siku, kwa masaa machache hawezi kufanya. Maana yake ni nini? Lile lilikuwa ni shambulizi la kiroho ambalo lilitumwa moja kwa moja kwa sababu ya kuangamiza maisha yake. Kwa hiyo ingekuwa sasa anajua ulimwengu wa roho jinsi unavyosensi, alivyoota tu ya kwamba tayari ameshazurika, maana yake moja kwa moja ingeamka asubuhi sasa ingejiingiza kwenye maombi ya kufunga na kuomba, hata kama ni kuondoka kwenye ile eneo na kukaa mahali fulani na kuanza kuomba neema ya Kristo, maana yake ingeweza kuvuka mahali pale. Nyoka ni shetani, na nyoka anapomgonga mtu, maana yake tayari ufalme wa shetani unafanya kazi ndani ya yule mtu. Sasa ndoto ya pili ambayo endapo utaiota lazima uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Sio kuomba tu, kufunga na kuomba, kwa sababu ni hatari. Ni kuhusu habari ya kuvuja damu. Kuna watu ambao wamelala usingizi na wakaota ya kwamba amepata ajali, na ile ajali alivyopata, aidha amesukumwa kwenye gari au amesukumwa na bodaboda au chochote kimekitokea tu, lakini anaonekana ya kwamba anavuja damu. Anaweza kuwa ni mwanamke au ni mwanaume. Biblia inasema ya kwamba damu, tafsiri ya Biblia kwenye terminology ya Biblia inazungumzia kwamba damu ni uhai. Ndio maana anasema Mungu mwenyewe anakataza wana wa Israeli ya kwamba wasile nyama pamoja na damu yake. Sijui kama naeleweka.
Tunakupata vizuri
Wasile nyama pamoja na nini?
damu yake.
Pamoja na damu yake. Maana yake Kwa nini? Biblia inatoa ufafanuzi, unasema ya kwamba kwa sababu uhai, yani ile hali ya kuishi ya mtu au ya mnyama iko ndani ya damu yake.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapokunywa damu, mtu anapokunywa nini?
Damu.
Damu, maana yake anakunywa au anakula uhai wa ule mnyama. Sasa kimsingi hutakiwi kula uhai wa mnyama, unachotakiwa kula ni nyama ya mnyama. Sasa unapoota ya kwamba damu inakutoka kwa namna yoyote, aidha watu wengine wanaweza, kuna mtu mmoja pale Temeke aliwahi kuniambia ya kwamba alilala kwenye usingizi na alivyoamka kwenye alilala kwenye usingizi na akawa anaota ya kwamba kwenye pua, yani puani damu zinamwagika.
Ndio. Ndio.
Na ukweli ni kwamba alipoamka asubuhi alijikuta ya kwamba ile damu zinamtoka kweli kweli. Na nashukuru Mungu kwamba madhabahu ilifanya kazi kubwa sana. Unapoona ya kwamba kwenye usingizi ya kwamba kuna damu zinakutoka mahali popote, ujue hiyo ni roho ya mauti. Maana yake ni uhai wa kwako unatoka kwenye mwili wako na unaondoka. Kama wiki mbili au tatu pale Kimara Temboni, kuna mama mmoja, mwanamke mmoja ambaye alishuhudia. Ilikuwa ni kama si Jumapili hii, yani ndani ya wiki mbili hizi, mama mmoja ambaye alishuhudia hivi ya kwamba alikuwa anaota ya kwamba amejifungua paka, na kwenye usingizi akiota kwamba amejifungua paka, kwenye usingizi damu nyingi sana zilikuwa zinamtoka, na alipokuwa anaamka asubuhi tu anajikuta kweli zile damu zinamwagika.
Ndio.
Baada ya muda fulani huyu dada alianza zile damu sasa zikawa zinaanza sasa continuous ile live. Maana yake sasa sio kwamba anaota tu, zinaendelea kutoka na kutoka na kutoka. Na alienda kupima. Alienda kupima kwa sababu alianza kuumwa. Kwa hiyo alipoenda hospitali Muhimbili wakamwambia aende Ocean Road. Alipoenda Ocean Road wakampima wakamwambia ana kensa ya kizazi. Na alipoanza kutibiwa, unajua magonjwa mengi ambayo haya magonjwa yanapokuja kwa namna ya kiroho lazima tiba yake nayo ifanyike kwa namna ya kiroho. Kwa hiyo alitibiwa, lakini ile mionzi ambayo alikuwa ule utaratibu ambao alikuwa unapata wa tiba hakuweza kumsaidia. Maana yake ile damu ilikuwa inaendelea, na kadri kwamba alivyokuwa analala na kuota zile damu zinamtoka, na asubuhi ndivyo zile damu zilikuwa zinaongezeka. Na alikuja pale Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji kwa Musa Richard Mwacha, na alipokuja akaombewa, akaingia kwenye moja ya zile ibada akaombewa. Na baada ya kuombewa akapita akachukua pia na vifaa vya kiroho akaanza kutumia. Baada ya kuanza tu kutumia, Mungu akaanza kumuonyesha wazi wazi kwenye ulimwengu wa ndoto ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna kipindi kingine ambacho huwezi kuona vitu vinavyoendelea kwa sababu wale watesi wenyewe wamefunga ulimwengu wako wa ndoto, kwa hiyo huwezi kuona. Sasa akaanza kuona, na baada ya muda mfupi yule dada akawa ni mzima, na mpaka hivi sasa hivi tunavyoongea, maana yake anaendelea na maisha, amepona kabisa, na ile matibabu yakawa yameishia mahali pale, na mateso yake yote yakawa yameishia mahali pale. Kuna mwanamke mmoja katika Biblia ambaye naye alikuwa anatokwa damu kwa muda mrefu, na katika kutoka damu kwa muda mrefu, wakati Yesu akiwa kwenye mambo yake ya kutembea, kuonyesha, kudemonstrate mambo ya uponyaji, mwanamke yule alipata siri, akaenda moja kwa moja kumkamata Yesu, na baada ya kumkamata Yesu, maana yake ile damu ilikatika moja kwa moja. Sasa pamoja na mambo mengine ni nini? Ni kwamba yule mwanamke uhai ulikuwa unamtoka mara kwa mara, na iko neno la kinabii, iko neno la kinabii, iko neno la kinabii kwa sababu ya mwanamke. Wanawake ambao wako kwenye age ya maturity, hali ya kukomaa, Huwa wanaingia kwenye mzunguko wao wa kila mwezi, na anapoingia kwenye ule mzunguko wa kila mwezi, maana yake ni kwamba huyu amejiunganisha na ulimwengu wa roho.
Ndio.
Maana yake Biblia inasema apataye mke apata kitu chema na amejipatia kibali kwa Bwana. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba iko neema ya ajabu ndani ya mwanamke. Sasa unajua kuna terminology, kuna namna watu wanavyotafsiri neno Biblia inaposema kwamba mwanamke ni msaidizi, ni msaidizi wa nani? Neno maana yake mwanamke anavyoitwa kwamba yeye ni msaidizi kwenye Biblia, ana tafsiri kama tatu za msingi. Namba moja ni msaidizi wa Mungu katika creation. Maana yake anamsaidia Mungu katika uumbaji. Hey, sijui kama mnanielewa kwamba mwanamke yeye kazi yake namba moja ni msaidizi wa Mungu katika uumbaji.
Pata vizuri.
Kwa nini anakuwa ni msaidizi wa Mungu katika uumbaji? Kwa sababu Mungu ili aweze kuproduce, ili aweze kutengeneza connection ya watu kuendelea kuzaliwa, aliumba watu wawili ambao ni Adamu pamoja na Eva. Adam maana yake ni mtu. Sasa hiyo neno Adam tafsiri yake maana yake ni mtu. Kuna tafsiri ya Adam kama mtu ambaye Adam na Eva, lakini kuna tafsiri ya Adam na Eva ambaye ni mtu wa kike na mtu wa kiume. Kwa hiyo neno Adam maana yake, tafsiri ya kwanza maana yake ni mtu, na Mungu aliumba mtu. Lakini tafsiri ya pili ndio ile kwamba ni mtu wa kike na wa kiume, maana yake Adam wa kiume na Hawa au Eva ambaye ni mwanamke. Sasa huyu mtu ambaye aliumbwa, ambaye sasa ni mwanamke, kazi yake ni kwamba yeye anamsaidia Mungu ili asiweze anamsaidia Mungu ili Mungu asikae katika hali ya kuendelea kufinyanga nini? Kufinyanga matope. Maana yake katika uumbaji Mungu asiendelee kufinyanga matope. Maana yake ni kwamba huyu mwanamke sasa anasaidia kazi ya Mungu ili dunia iongezeke. Lakini pia kazi ya mwanamke maana yake yeye, au tafsiri nyingine, yeye ni mtumishi wa Mungu. Yaani mwanamke yote awe amemwamini Mungu, yeye ni mtumishi wa Mungu, awe amemwamini asimwamini, isipokuwa asipomwamini Mungu lazima, yaani mwanamke hawezi kukaa bila kumilikiwa. Na ndio maana habari ya ibada, anazungumzia habari ya ibada jinsi gani ambayo anaweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mwanamke hawezi kukaa kwenye ulimwengu wa roho bila kumilikiwa. Na ndio maana mwanamke yote anakuambia mimi niko single wala sihitaji mwanaume, anakudanganya. Maana yake kama amefikia wakati wa kuolewa na akakataa kuolewa, atamilikiwa tu kwenye upande wa ulimwengu wa roho. Aidha yeye akubali kumilikiwa na Yesu Kristo, au asipokubali kumilikiwa na Yesu Kristo atamilikiwa na ufalme wa shetani. Kwa hiyo ufalme wa shetani unaweza kummiliki mwanamke na akawa mke kabisa katika huu ulimwengu. Okay. Picha nyingine ambayo lazima unapoiona katika usingizi lazima uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba ni kioo kilichopasuka. Oh, kioo maana yake ni nini? Biblia inazungumzia habari ya kioo kwamba mtu anapo kioo maana yake ni kwamba unajiona jinsi ulivyo. Kwa hiyo kioo kwenye ulimwengu wa ndoto maana yake kinakupa tafsiri kwamba ni jinsi gani ulivyo, na unapoona ya kwamba kioo kimepasuka, maana yake kinakuonyesha kwamba huwezi kujiona kama ulivyo. Kwa hiyo unapojiangalia kwenye kioo ukajiona vizuri, maana yake kioo kile kiko sawa sawa. Na unapojiona kwamba kimevunjika, maana yake ukijiangalia huwezi kujiona. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inakuonyesha kioo ni tafsiri kwamba inakuonyesha kwamba jinsi ulivyo. Kwa hiyo ukiona kwamba kioo kimevunjika, maana yake ni kwamba maisha yako yamevunjwa vunjwa. Sijui kama naeleweka. Maisha yamefanya nini?
Maisha yako yamevunjwa vunjwa na hayawezi kuwa repaired, eti yani hayawezi kuwa repaired, yani kioo kikishavunjika huwezi kukirepair. Kwa hiyo maana yake ni nini? Unapoota ndoto hii lazima uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba ili kuharibu ule mpango wa shetani. Haya, namba 3, kupoteza nafasi. Sijui kama unanielewa. Hiyo ni namba 4, kupoteza nafasi. Kupoteza nafasi maana yake ni nini? Unapoota kwamba unapoteza nafasi, maana yake unaweza kuota ya kwamba train, unaenda kwenye kituo cha treni. Wale watu wa Kigoma na sehemu nyingine wengi wanasafiri kupitia nini? Kupitia treni. Kwa hiyo wakati fulani Mungu anazungumza na mtu kutokana na mazingira yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo unaweza kuota ya kwamba kupoteza nafasi hiyo, unaweza kuota kwamba umeenda kwenye kituo cha treni unasafiri, alafu ukakuta kwamba ile treni inaondoka. Au unaenda kwenye kituo cha basi unakuta kwamba basi linaondoka, au unaenda kwenye kituo cha kusafiria chochote unakuta kwamba ule usafiri umeondoka, au unaenda kufanya mitihani shuleni unaambiwa ya kwamba muda umechelewa kwenye muda. Maana yake kwamba invigilators wameshaingia na waruhusu mtu mwingine kuingia. Au unaenda kwenye interview unaambiwa kwamba bwana umechelewa kwenye interview. Ndoto hii imebeba maana kubwa kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Maana yake imebeba ile hali ya roho ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa ni roho ya hatari sana. Kuna uchawi ambao tunaoita uchawi wa mafungu saba. Kwa mfano mtoto wa kike akifungwa uchawi wa mafungu saba kwenye ile namba kwenye 7 7, maana yake ukimfungia akiwa mtoto mdogo wa kike akifungiwa akiwa na miaka 7, maana yake ili aweze kufunguliwa katika hali ya kawaida kama hakuna interference yoyote mahali hapo katikati, maana yake utapiga 7 mara 7, ambao 7 mara 7 ni 49. Sasa kama mchawi amekufunga miaka 49 kwenye mambo ya mahusiano yako kwenye kifungo cha miaka 7, maana yake wewe hata ukifunguliwa ukiwa na miaka 49, maana yake huwezi tena kuzaa kwa sababu umri wako utakuwa umeisha, na muda wako utakuwa umeisha. Na mimi hapa sasa muda wangu umeisha. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Nikukaribisha sana kwenye ibada ambayo itafanyika Ijumaa hii. Mungu amekusudia kuendelea kufanya mambo makubwa sana pale Kimara Temboni, na hakikisha kwamba wewe ambaye umeona kuna ndoto nyingi ambazo watu wameandika mahali hapa. Nimesema sitatafsiri sana leo, lakini nitakuonyesha kwamba ndoto hizi zina ishara ambayo unahitaji aidha kufunga, lakini pia unapoona hizi ndoto pamoja na kufunga, hakikisha kwamba unaiandika na kuileta pale Kimara Temboni. Niwashukuru sana timu ambayo iko mahali hapa.